Kwenye Amazing to Amazing. Leo tuko na watu amazing sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa. Nyuma ya kamera hapa niko na mwanangu anaitwa Noeli, lakini pia niko na mwanangu anaitwa Matayo. Ni mwenyewe The King Kankili, anaitwa King Kinyonga, mfalme wa Palamio, mwamba wa kusini, the complete actor. Lakini niko na dereva mstaarabu. Sina mengi ya kusema, lakini nataka niwaambie tu mashabiki zetu kwamba wakae kwa kutulia, kazi nzuri zinakuja tena za kutosha ambazo zimekaa kwa kutulia. Tunategemea kuwalisha chakula nzuri. Hapa tuko tunaelekea kwenye interview. Tumeita, tumepigiwa simu na redio ya Salvation FM ambayo inapatikana Mbinga pale kwenye 90.9. Hapa ndio tunaelekea kwenye interview. Kwa hiyo kaa tu kwa kutulia. Mimi napenda tu kuambia mashabiki zangu kwamba waendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya TikTok, lakini pia Instagram kule, lakini pia Facebook, lakini pia kule YouTube tunapatikana kwa jina la W1T. Tuko na mwanetu sana anaitwa Kalonga, ndio amependa kudhamini hii kazi. Yeah. Mwito Matayo. Matayo kwenye kazi, kwenye mashine chuma ya kazi wanamuita director. Yaani yeye ni chuma ya kazi ya kwenda. Kwenye The King Kankili. Hapo ndio tuko safarini, tunaelekea kwenye interview. Yes sir. Yes sir.
Ya kwenye Amazing to Amazing. Leo niko na mwanangu kwenye Amazing to Amazing. Tufika kwenye interview hapa na Salvation FM. Ni redio pendwa kabisa ambayo inasikilizwa na Watanzania wote. Niko na mwanangu pale, pia niko na mwanangu Matayo kutoka pande za Peramiho, lakini nyuma ya kamera hapo niko na mwanangu mmoja hivi mnyama sana, Mnyamwezi. Wanamuita si mwingine, wanamuita Noel. Lakini mimi The King Kankili, King Kinyonga, mfalme wa Peramiho, mwamba wa kusini. Ngoja tuingie ndani.
Kwa kuna wakati mwingine mtengeneze kitu ambacho kwenye makundi fulani. Yaani kwa mfano, mnaweza mkatengeneza kitu labda ni kama movie au kitu gani kinachohusu masuala ya watu wa vyuo, chuo, nani shule. Sijui unaelewa eh? Ina maana leo mkienda mkifanya movie na wale wa chuo au chuo cha pale sijui wanaita nini hapa au jimboni, maana wale watatamani kujitazama. Unaelewa? Ila mkifanya kitu mko labda movie fulani, mko darasani alafu kuna watu mko wapi, labda mko na chuo na maana wale.
Salvation Radio 90.9 FM.
Yeah.
Jamaa.
Oya Jumba.
Oya.
90.9.
Yeah.
Amazing to Amazing.
Asante Mungu kila siku nayotuongezea, ni wazi kabisa kwamba
Ladha tamu zinapatikana kwenye dakika 150 zenye ujazo. Tunakamilisha wikendi yako na chakula chenye kila kitu. Hii inaitwa Request Zone.
So let's depend on the prayers. God will lead us all the way up. And if we do good stuff, when we get there, only good stuff is gonna pay us.
Kama mimi Kinyonga, ukitaka kunifuata kule TikTok ninapatikana kwa A Kinyonga 85. Lakini pia ukinifuata Facebook napatikana kwa Julius Ntani. Hiyo ukiingia moja kwa moja unanikuta. Lakini pia ukinifuata YouTube kule, mimi kama mimi napatikana kwa Kinyonga Film Entertainment. Hiyo ndio ninapatikana sana kule YouTube. Lakini nje na hiyo, ukinifuata kwenye kikundi, kwenye kampuni yetu ambayo tunaitumia chini ya udhamini wa Mheshimiwa Kalonga, hiyo tunafahamika kama kwa jina la W1T, yani kwa kirefu chake manake ni Wedi One Town.
Yeah.
Kwa upande wangu kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, Instagram natumia kama Gift Mbuya. Hivyo.
Mimi kwa upande wangu kwenye mitandao ya kijamii natumika kama Official Karen.
Ulikuwa unapenda kuona?
Napenda sana kuona, nilikuwa nampenda sana Irene Uwoya na nilikuwa napenda sana kuigiza kwenye graduation, primary, secondary. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule Nilikutana na kaka mmoja hivi akanishawishi, akasema unavutia sana kuwa kwenye sanaa. Nikawa yani nilikuwa napenda kuigiza, nilikuwa napenda sana, lakini nilikuwa sijui nitafikaje kwenye yani nitakutana na nani, nani atanifanya niwe msanii hivyo. Kwa hiyo nilipokutana na huyo kaka hivyo ndo nikawa msanii mpaka sasa.
Mimi yani sanaa ni kitu changu ambacho nakipenda, yani ni kama talent yangu. Kwa hiyo mimi siku zote kwenye maisha yangu toka nikiwa mdogo vile nikiwa shule, kwa kuwa sanaa ni kama kipaji changu, sehemu yangu ya maisha. Kwa hiyo nikiwa shule ndio vile unakuta kwenye shule kunakuwa kuna vipindi vya michezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najikita sana kwenye mambo ya kuigiza. Kwa hiyo nilivyozidi kukua na kipaji changu kilizidi kukua, ndio maana mpaka leo nimejikuta naipenda tu sanaa.
Hadi sasa hivi kuna manager yeyote ambaye anasimamia kazi zenu au ni nyewe wenyewe bado mnajitafuta?
Tuna mtu ambaye anasimamia kazi zetu, yupo, lakini yupo japo hana nguvu sana, lakini yupo ambaye anatusupport kwa kweli. Kwa upande mwingine anatusaidia sana, anaitwa Kalonga, ndo ambaye huyo ambaye amfungua channel ya hii W1T Wed One Town, ndo ambaye hii ambayo tunarusha movie zetu kuanzia sasa.
Labda neno moja au kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unatamani sana uambie mashabiki zenu, muambie yani wote kwa ujumla, nisiseme umwambie au tuseme tuanze hivyo hivyo, umwambie kwa upande wako, lakini kila mtu atakuwa anajisemea kwa upande wake, si ndio hivyo? Kwenye sanaa mmekutana.
Okay. Ndio sasa.
Yeah, tuanzie kwa upande wako.
Mimi ninachopenda kuambia tu mashabiki zetu kwamba waendelee kutufuatilia, waendelee kutusapoti. Ninawaahidi nitaonyesha vitu vizuri sana kwenye hii tasnia ya filamu, na ninaamini nakwenda kufanya mapinduzi kwenye filamu. Hicho ndio ninachowaambia mashabiki zangu kwamba waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kule Facebook kama nilivyowaambia napatikana kwa jina la Julius Ntani, lakini pia ukinifuata TikTok kama Kinyonga, kule YouTube kule watu ambao wanapenda kuangalia movie kule YouTube napatikana kwa jina la Kinyonga Film Entertainment. Ukiandika yoyote kwa ujumla inakuja kama ilivyo. Lakini pia ukihitaji namba zangu za WhatsApp pia zinapatikana. Wale ambao wanaandika namba yangu ya WhatsApp naomba waandike. Napatikana kwa 06 86 69 95 45. Narudia tena kwa yule ambaye alikuwa bado hajaandika namba moja. Napatikana kwa 06 86 69 95 45. Sina mengi ya kuambia baada ya hapo kwamba waendelee tu kutusapoti. Hii kazi yetu tunafanya, hatuna mtaji mwingine mkubwa zaidi ya rasilimali watu ambao tunawahitaji kwenye hii kazi yetu, kwa sababu bila watu hatuwezi kufanikiwa.
Kuanzia sasa hivi muda wote kuna kazi ambayo inakuja.
Ya, ipo tena kubwa sana ambayo tumeiandaa, ni tamthilia ambayo tunaingia location wiki mbili baadaye. Tutakuwa tupo location, tunaenda kufanya kazi tukiwa chini ya director Matayo, lakini pia nyuma ya kamera atakuwa bwana mheshimiwa Noeli, ndo ambaye tupo naye mpaka sasa hivi. Hata hichi kipindi watakiona live kwenye hiyo channel yetu.
Yes, kwa upande wako dada yetu pia tuambie kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukiuliza hapo ndani.
Mimi kama Naomi nawaahidi mashabiki zangu nitawaletea vitu vizuri kupitia kipaji changu. Naamini watapenda kunifuatilia kila siku na kuona nini nafanya. Nawaahidi yani back to back kazi nzuri, yani hivyo.
Mimi kama Karen nawaahidi mashabiki zangu kuwa wasichoke kunifuatilia kwenye, yani kuna kitu kinakuja, na naahidi tutaendelea kuwapa vitu vizuri, achana na hivyo ambavyo tumetoa, yani kuna vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo wewe na kiu ya kutufuatilia, wasiache kutufuatilia, maana kuna vitu konki vinakuja.
Yes, tuanzie kwa Julius pale. Labda kuna mtu yeyote ambaye anawapa idea au ni nyewe wenyewe?
Mara nyingi huaga mtu huwa anatoa idea, kama sisi wenyewe kwenye crew, mtu anakuwa anatoa idea alafu tunaiweka katikati, alafu tunajua namna ya kufanya. Kama kuna mapungufu tunarekebisha, kama kuna nyama za kuongeza tunaongeza pia. Lakini pia mtu ambaye anasababisha vitu kidogo vio vinaenda sana, yani niseme kidogo, japo yeye apendage kuzungumziwa huyu mtu. Ni Matayo. Yupo nyuma ya kamera hapo.
Lakini
Matayo, lakini pia yupo na Noel. Hawa wanasababisha vitu vinakuwa vinaenda sawa.
so kesi na wao watakuwa na cha kuongea pia. Yes, kwa upande wako sister, huyu amejitetea kwa upande wake kwamba idea ni hivyo. Je, kwa upande wako kuna idea yoyote au baada ya kuitwa kwamba huko kuna kazi inabidi tukaifanye na wewe unaenda?
Hapana, kwa sababu tupo kama kundi, kwa hiyo tunafanya vitu kwa kushirikiana. Kwa hiyo story inaletwa mezani, tunaangalia kipi kiweke wapi hivyo. Kwa hiyo sio mtu mmoja mmoja anatoa idea, ni kama kundi tunafanya kitu kwa pamoja. Ndio maana tunaenda vizuri, mambo yanakuwa fresh, kila mtu anapenda kuona kazi zetu kwa sababu tunashirikiana.
Oh yeah. Basi kuna mengi pia ambayo wao wameweza kutuambia hii siku ya leo, lakini na wewe msikilizaji wa 90.9 Salvation FM Radio, una cha kuuliza kwa upande wako kupitia 06 73 22 09 21 ni nambari ya wewe kuweza kuwauliza chochote ambacho ulikuwa unatamani sana uulize siku ya leo, lakini 06
Godi, Godi, kabla hujaenda kwa wasikilizaji na mimi na swali hapa. Haya bwana, mimi naitwa Eligius, wasikilizaji wananifahamu, ila hawa bro na sisters hapa inawezekana wasinifahamu kwa sasa. Kwa mfano mimi nataka kufanya kazi na nyinyi. Mimi ni mtangazaji leo hii.
Ndio. Ndio.
Natamani niwe na nyinyi. Nafanyaje? Tumjibu pia kwa ajili ya msikilizaji.
Si tuseme tu kwamba hatuchagui, hatubagui. Kama una kipaji sisi tunakukaribisha. Yaani kama una uhakika kwamba una uwezo wa kufanya, basi si hatukatai mtu. Uwe karibu, sisi tunakupokea na tutafanya kazi na wewe kwa pamoja, tena kwa ushirikiano. Haijalishi wewe ni nani.
vigezo.
Vigezo vya awali. Hata kama haijalishi mimi ni nani, lakini si kuna vigezo vya awali au mwanzoni lazima niwe na kitu fulani au niweje, nijiweke vipi, niwe na rasta, niwe sharobalo sana, niwe na rukaruka sarakasi, yani ndio hivyo.
Nahisi kwenye muonekano wa kufanya kazi hili ni atalizungumzia director, maana yeye ndo waga story kikaa mezani, yeye ndo anajua nani anafiti wapi na nani anacheza wapi, nani atacheza hivi, nani atacheza hivi. Hili ni swala la director.
Kwa tafsiri yake swali lake litajibiwa.
Yuko wapi?
Basi moja kwa moja
Director yuko wapi?
Director yupo hapa, yupo hapa.
tuungane naye,
Matayo, Matayo, Matayo kama kwenye mic.
tuwezao tuungane naye.
Okay. Yaani kila siku huwa natamani na mimi nionekane mbele ya kamera. Hiyo ipo.
Hiyo imeenda moja kwa moja kwa director, lakini pia waigizaji wenyewe
Kwa wasanii. Waigizaji. Waigizaji si ndio wasanii?
si ndio hivyo, nikiwa na maana hiyo
Mwigizaji si ndio msanii?
Yeah.
ni kitu
Msanii ni mwigizaji.
Ndio.
Okay. Sawa, nyinyi kama nyinyi pengine ili sasa muweze kupata watu ambao kwanza wanawafuatilia, alafu cha pili wao wanawekeza kwenu nyinyi. Nyinyi mnafanya fanya vipi? Cha kwanza wao wanawafuatilia, cha pili wao wanawekeza, kwa sababu kama wasanii ama waigizaji tunao wengi sana Tanzania na hata nje ya Tanzania. Nyinyi wenyewe binafsi mmejiclassify vipi? Unique yenu ipoje?
Kwa sisi ambavyo huwa tunafanya mpaka watu waweze kutufuatilia, ni kwanza tumeamua kutengeneza channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa WNT kama nilivyosema, Wedi One Town. Hiyo ambayo tumeweka kwa ajili ya kuweka movie zetu ili mtu asipate tabu, maana zamani tulizoea mpaka mtu aione kazi pengine labda mpaka aende mbali au aende DSTV au aende wapi Azam, lakini sasa hivi kidogo mitandao imeturahisishia kazi. Kwa hiyo tumefungua channel yetu ya YouTube ambayo tutakuwa tunarusha movie zetu na watu watakuwa wanatufuatilia huko, lakini namna ambavyo tumeandaa namna ya watu kutufuatilia, lakini pia huwaga tunatengeneza kama vile matamasha, tunawaalika watu, tunaandaa kitu, tunawakusanya watu sehemu moja, alafu tunaonyesha vipaji kwa pamoja, na pia kama tukiandaa uzinduzi pia huwa tunarusha na movie zetu kwenye uzinduzi, watu wakiwa pamoja, basi tunawaelekeza, jamani, sisi tuna kazi zetu ziko hivi na hivi na hivi, zinapatikana kwenye mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na TikTok pia, yote inapatikana.
Yes, Eligius Festo, tuwezao kwenye swali ambalo ulikuwa umeweza kuliuliza hapo ndani.
Wewe DJ wako.
So,
Director, mimi bwana natakiwa niwe na sifa gani?
Naam.
Niwe najua kuruka sarakasi, niwe nafanyaje? Yaani mimi nikitaka kujiunga na nyinyi leo hii natamani na mimi niwe mbele ya kamera, wewe ndio ukiwa Sasa director ni anayekuwa nyuma au vipi? Tuanzie hapa.
Director anakuwa nyuma. Director ndio mwongozaji wa mwalimu kwa wanafunzi, na ni mtu ambaye anahakikisha kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwenye movie kinaenda vizuri wakati tunashoot.
Ni kama mwalimu kwa wanafunzi.
Sawa, umenielewa hapo bwana mtangazaji?
Okay.
Alafu kwenye swala kwa yule ambaye anatusikiliza kwamba ni vigezo gani au yani awe na nini ili aweze kuigiza. Unajua kuigiza, cha kwanza unaweza kuwa ni kipaji. Yaani wewe umezaliwa unajua kuigiza. Si umenielewa hapo? Alafu kuna mtu anazaliwa anakuwa hana kipaji cha kuigiza ila anakuwa na kiu ya kutaka kuigiza. Sijui umenielewa? Hao ni watu wawili tofauti. Sawa. Yule mwenye kipaji cha kuigiza akifika kwetu hapati shida sana kama yule ambaye hana kipaji cha kuigiza. Lakini kuna swala la kuhitaji muigizaji kuwa na vigezo. Wewe kama unaamini mimi najua kuigiza, haijalishi una muonekano sijui nini sijui nini, nitakapokuja kusema nahitaji waigizaji fulani fulani wenye muonekano fulani umri fulani, wakija nitawafanyia kitu kinaitwa audition. Sijui umenielewa kwamba mimi watakuja wengi usaili tunasema kwamba mimi nahitaji watu 10, wamefika watu 100.
Masaili.
Kuna watu 100 nahitaji watu 10, nitafanyaje? Na wote kwa muonekano ukiwaangalia, unasema yeye ni kweli hawa ndio watu ninaohitaji. Ila unahitaji 10 kwenye 100. Lazima uwape mazoezi ambayo utakuwa unawaangalia ili upembue. Sijui umenielewa? Yani vile ambavyo wewe unaona hivi havikizi ambavyo hivyo unaviona mimi nilikuwa navihitaji hivi kwa wale watu 10. Sijui umenielewa? Ndio hao nitaondoka nao.
Mbona kama ngumu kumeza hivi?
Kwa nini?
Kwa sababu hebu nitazame mimi. Mimi unanitazama vipi? Imagine ndo mimi unanifanyia audition size.
Sasa hivi. Yani nikiwa nakufanyia audition sasa hivi lazima nikupe zoezi ufanye ili mimi nihakikishe wewe kweli una kile kitu ambacho mimi nakihitaji, kwa sababu mimi nitatangaza bwana anahitaji wasanii. Kama narudia tena nahitaji wasanii 10 na wewe ni mmoja wapo, ndugu mtangazaji. Umefika, lazima nikupe zoezi. Ukilifanikisha vile ambavyo mimi director nataka, basi naondoka na wewe.
Kwa hiyo zoezi lile la kushuti.
Yani usaili sio lazima nikushuti. Usaili sio lazima kushuti.
Bana, mimi nashukuru.
Shukrani sana.
Hadi kufikia hapa siri nini? Maana tunafahamu yako mengi sana nyuma yenu. Yaani tena nyinyi tofauti na sisi. Sisi tunaweza tukapiga mbili tatu tayari. Kuna nyinyi pengine si nisemaje? Hivyo hivyo nafikiri mmenielewa zaidi. Nyinyi wenyewe peke yenu mmejiclassify vipi, mmejiweka vipi tofauti na mnatamani kufikia wapi? Maana changamoto kwenu ni zaidi ya zile ambazo tunakutana nazo sisi. Nyinyi wenyewe mnaziepuka vipi changamoto za 1 2 3 za kazi?
Kiukweli changamoto zipo, lakini kufuata hizo changamoto ni jukumu lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiamua kutoa utu wako kwa sababu ya sanaa inawezekana pia. Ukiamua usitoe utu wako kwa sababu ya sanaa inawezekana pia. Kwa hiyo ni maisha tu, wewe unaamua uishi vipi kupitia sanaa. Ni kweli unaweza kufanya hivyo na pia usiweze kufanya.
Una familia?
No, sina.
Una familia dada?
Hapana, sina.
Bro?
Mimi kwa kweli naye.
Aha. Sasa issue ni kwamba bro, kwa mfano una kazi inabidi ukaifanye.
Ndio.
Uko na familia. Hali gani inakupa ugumu zaidi? Vile ambavyo mama anakuhitaji ama familia inakuhitaji muda huo, at the same time kazi inakusubiri pia. Imagine inabidi uje Mbinga ufanye kazi alafu familia ipo Mbeya. Inakuwaje?
Hapo mtangazaji sikukuelewa vizuri. Hapo ulipozungumzia familia nikajua ni mtoto. Mimi mtoto ninaye lakini sijaoa.
Ah, okay.
Hivyo hapo tuelewane kidogo.
Kwa hiyo nyinyi ni free kabisa kwamba ikija swala la kwenda Tunduru mnapiga hata kama siku 5, hakuna kikwazo chochote.
Sina kikwazo.
Kikwazo kikubwa kwenye tasnia hii, ukiachilia mbali masuala ya familia, tuseme nyinyi kiujumla ni kama hamjabanwa sana. Ishu kubwa ni nini, changamoto ambayo inawasumbuaga sana hasa kwenye kazi kama hizi? Unakuta inabidi uende sehemu mkajifungie kambi, sio mnaita kambi, nafikiri ya mkajifungie huko mkafanye train, mfanye mshoot. Changamoto kubwa ni nini hasa?
Changamoto kubwa ambayo huwaga tunakutana naye sana, yani sana, Ni issue nzima ya uchumi, lakini pia rasilimali watu ambao tunatamani tufanye nao kazi. Unaweza kukuta tumeandaa story, lakini kuna watu wanakuwa wanapunguka au kuna watu wanatakiwa waongezeke. Au la, kwa mfano tunatamani tufanye tamthilia, pengine inahitaji watu 50, alafu tuna watu 20. Kwa hiyo huwaga inakuwaga changamoto sana. Lakini pia changamoto nyingine hii ambayo nimeisema ya uchumi, hii nayo ndio huwaga tunatuchanganya sana. Pale ambapo tunahitaji kufanya kambi, tuingie location tukafanye movie kubwa au tamthilia kubwa, huwaga inatuia raha sana pale ambapo tumeingia kambi alafu chakula kinaishia katikati ya kazi. Hapo inakuwa mtihani kweli, kuhangaika tena.
Umegusia changamoto ya uchumi Bwana Julius.
Ndio.
Nafikiri wewe ndo msemaji wao, unaongea sana. Umegusia changamoto ya kiuchumi. Mmeenda location kwa ajili ya kufanya kazi.
Ndio.
Mpo na kina dada, ni hao tu wawili au wawakilishi?
Hawa ni wawakilishi, lakini wapo wengine wapo.
Haya, mmeenda sehemu, umegusia changamoto ya kiuchumi. Alafu mkizingatia wote inabidi muishi hapo hapo, mmepata bwalo somewhere. Inakuwaje mzee?
Hapo waga tunapiga shangiti. Kila mmoja anamuuliza mwenzake, bwana wewe nyumbani kwako vipi? Kuna nini? Unaweza kupiga simu kwa mtu yoyote au la, pengine labda kuna wadau mbalimbali ambao walikuwa wanasema bwana, ikitoka kazi yenu bwana tunaomba mtupitishie au tunahitaji basi bwana tumepungukiwa na kitu fulani hivyo. Kwa mtu ambaye yuko tayari uwaga anatusapoti, lakini pia sio wenyewe uwaga tunajiangalia, nyumbani nimeacha nini? Kuna wakati mwingine uwaga sitaki
Mbona naona kama kuna mazingira yanakuwa magumu hasa kwenye swala la malazi,
sana. Ndio, kwa sababu kuna wakati mwingine
kwa sababu mko jinsia mbili tofauti.
kwenye swala la kulala hapo.
Au tunachimba sana.
Hamna mchimbi sana, lakini huwa tunatenga kwa sababu sisi ni wasanii ambao tunajielewa, sio kama watu wengine. Huwa tunatenga. Basi huwaga tukichukua eneo la kambi, huwa wa kike wanalala sehemu yao, lakini pia wa kiume wanalala sehemu yao, na madirector pia wanalala sehemu yao. Huwa tunatenganisha hivyo ili kuleta heshima ya kazi.
Sasa Julius, mimi sina smartphone, nahitaji kazi yenu, naipataje?
Naam. Ndio. Ni mawasiliano tu, unatupigia simu.
Kwa mtaniletea kwa njia gani?
Yaani ukitupigia simu sisi tunakuelekeza namna ya kuipata kazi yetu. Lakini pia sasa hivi dunia imeendelea. Wewe unaweza ukawa huna smartphone lakini pia ndugu yako anayo. Kwa ukiwa na namba zetu za simu inakuwa ni rahisi. Tunakutumia kwa njia ya Telegram au WhatsApp au la tunakuelekeza moja kwa moja kwamba unaingia YouTube kule. Kazi zetu zinapatikana pia.
Hamjafikiria kuweka mawakala ambao watakuwa wanawasaidia kusambaza hizi kazi ukiachana na kwa njia ya mitandao? Kwa mfano huko Mbinga mnakuwa na Golden G, ikitoka kazi wa hiyo hapo ana brand kidogo hapo, bwana kuna kazi wale washikaji 1 2 3, njoo library fulani utaipata.
Ndio. Ndio.
Hiyo vipi?
Hilo hapo sisi tunawasubiri wadau kwa sababu ndo tunaanza kutembea. Kwa hiyo kama mdau wewe unaweza ukapatikana, sisi tutashukuru sana kwa kutusupport kwenye kazi yetu. Kwa hiyo sana sana.
Si Golden yuko hapa.
Ndio.
Mshikaji wenu yuko hapa fresh, simeanza naye hivi.
Tumeanza naye.
Anakuwa wakala wazee.
Godi, lakini uko tayari?
Na mimi niko tayari. Basi asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa hujui kitu, lakini kuna mengi pia ambayo umejifunza kuhusiana na sanaa.